Kwenye maswala ya utovu wa usalama ni kuwa naibu kamishna wa Samburu ya Kati Titus Omanyi amewaonya wahalifu na wezi wa mifugo wanaowashambulia wenyeji wa kaunti ya Samburu eneo la Maralal kuwa watachukuliwa hatua kali. Haya yanajiri wakati visa vya utovu wa usalama vinaendelea kuripotiwa katika mji wa Maralal. Ni taarifa ambayo Susan Njeri alituandalia. Huku visa vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo vikiendelea kuripotiwa katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya, hali sawia inaripotiwa Maralal, kaunti ya Samburu. Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishna wa Samburu ya Kati Titus Omanyi, akieleza kuwa polisi wamewatambua baadhi ya wahalifu hao na sasa wameweka mikakati ya kuwakamata.
Hii mambo ya police patrol tutakuwa tunaanza mapema kuanzia kitu 6 in the evening. Watakuwa wanapiga patrol, wanafanya biashara, waendelee na biashara yao mpaka saa yao ya kufunga ifike. Tena tumekubaliana wazee waende waongee na Morani. Vile Morani wanasikiza wazee sana, waende waongee na Morani wawache hiyo tabia ya uhalifu. Tunapanga mkutano ingine ya kukubaliana kuwatoa kwa hiyo forest mamba mahali wanalisha ng'ombe. Ya mwisho tutakuwa tunaendelea na mkutano kama hizi za usalama na amani ili tusaidie hii nchi watu waishi na amani, iwe kama sehemu yoyote ya Kenya.
Vilevile ameeleza kuwa kuna baadhi ya wahalifu waliofurushwa kutoka kwa misitu waliokuwa mafichoni kama njia mojawapo ya kumaliza utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Polisi watakuwa wakishika doria eneo la Maralal kuanzia saa 12 jioni ili kuwapa fursa wakazi kuendelea na biashara zao bila wasiwasi wowote. Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki